Bonanza la kila mwezi kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kufanya mazoezi haya kwa mikoa. Leo kwa upande wetu tuko Konde, wilaya Micheweni. Jeshi la Polisi ndio wasimamizi kwa mazoezi haya kwa mara hii kwa mwezi wa Oktoba. Kwa sasa tuko katika hatua za mwisho za kumalizia mazoezi yetu. Tuko katika hatua za kupata nasaha zako. Washiriki wako tayari kwa ajili ya kusikiliza. Naomba nikukabidhi hadhara hii kwa ajili ya kutupa maelekezo yako kwa ajili ya kufanyia kazi kwa mwezi unaofuata. Karibu sana mgeni rasmi.
Wananchi wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, tuendelee kupambana na vitendo vyote vya udhalilishaji, utumiaji wa madawa ya kulevya, wizi, utoro mashuleni, mimba za umri mdogo na mengine yote maovu ambayo yanapingana na sheria. Wananchi wenzangu, kwa upande wangu nahimiza tujitahidi tunapokwenda madukani kudai risiti za kielektroniki, tukatae risiti za mkono. Kwa hayo machache, Mheshimiwa, mimi nina pacha wangu na nilipo mimi na yeye yupo.
Kwa kufanya hili jambo au kufanya haya mazoezi. Wametangulia wenzangu kusema jamani, mazoezi ni afya, mazoezi ni akili pia. Mara nyingi huitoa hii kiwiliwili chenye afya ndicho kiwiliwili ambacho kina maarifa makubwa katika ufahamu. Kweli si kweli? Hayo si maneno yangu, ni maneno ya wanafilosofia. Wanasema a good mind in a good health, au sio? Maanake kuwa na maarifa makubwa katika kichwa ni lazima uwe na afya ya kimwili, si ndio? Lakini afya hii ya kimwili tunaipataje? Ni haya mazoezi. Kweli si kweli? Hii ni faida moja kubwa, lakini faida nyingine tunajenga ule mshikamano, tunajenga urafiki. Kuna watu tulikuwa hatujuani, kweli si kweli? Lakini tumejuana. Mbali zaidi, kuna mmoja kanong'oneza hapa, kanambia kupitia mazoezi yetu haya kwenye vikundi vyetu mbalimbali, alhamdulillah, Mungu ajalia ndoa zimesimama. Kweli si kweli? Si jambo dogo hilo, ama vipi jamani? Na mpacha mwenzangu hapa nishanong'oneza kwamba hata na mie nishaona humu humu. Kwa hiyo ni neema hiyo, sio jamani? Lakini yote kwa yote tuendelee kudumisha mazoezi yetu haya ili kuweza kufanikisha lile ambalo tumelikusudia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atazungumza mengi ambayo yanatukabili katika jamii zetu, na haya jamani, kupitia vikao vyetu hivi, kupitia forum zetu hizi, lazima tuzieleze. Kuna